Tumekuja kuwajulia hali mashabiki wenzetu ambao walipata ajali. Sote tunafahamu ya kwamba wakati wanakuja kutokea Rungwe mkoani Mbeya kwa ajili ya mechi dhidi ya Al Ahly, wenyewe wakapata ajali katika eneo la Vigwaza na wapo ambao walifariki dunia na tayari wamepumzishwa jana katika maeneo yao, lakini wapo ambao walipatiwa matibabu katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Chalinze, hospitali ya Msoga, na walikuwepo wagonjwa 17 pale pale Chalinze, na kati hao 17 wagonjwa 12 wameruhusiwa juzi na wagonjwa watano pekee wakawa wamebakia pale hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu, na tunaamini kwa kuwa hali zao hazikuwa mbaya, kati ya leo na kesho na kesho kutwa wataruhusiwa kurejea nyumbani. Wao hawakuondoka juzi kwa sababu bado madaktari walitaka kujiridhisha zaidi, kwa sababu Mbeya ni mbali, huwezi kumruhusu mtu ambaye huna uhakika na utimamu wake wa afya. Kwa hiyo katika hospitali ya Mloganzila, katika hospitali ya Msoga walibaki hao watano wakiendelea na matibabu. Lakini wengine ambao hali zao zilikuwa mbaya wenyewe wakapewa rufaa ya kuja hapa Muhimbili na moja kwa moja wakaja kupatiwa matibabu katika hospitali hii ya Moi, na wote wanne walilazwa hapa Moi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kati wanne ambao wamelazwa hapa tayari mmoja ameshapewa ruhusa na tumemuona namna ambavyo amechangamka, na muda wote kwanza sasa atakuwa safarini kuelekea nyumbani Rungwe Mbeya kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli zake. Wamesalia wagonjwa watatu ambapo mmoja ni mwanaume Bwana Frederick na wengine wawili ni wanawake Doroth, Debora pamoja na Devota, na wao kati ya kesho Jumanne ama Jumatano watakwenda kufanyiwa upasuaji ili na wenyewe tuanze kujua sasa afya zao zinaendeleaje. Kiujumla ni kwamba tunaishukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na hospitali ya Moi kwa namna ambavyo wamewapokea wagonjwa wetu siku zote na kuwahudumia na kuwapa huduma nzuri kiasi hichi ambacho wanaendelea hivi sasa. Na tunawapongeza vile vile madaktari na wauguzi wote katika hospitali ya Moi. Ubora wao ndio ambao umewapelekea wagonjwa wetu kufikia katika hali nzuri waliokuwa nayo hivi sasa. Lakini mbali na kuja kuwatembelea, tumewaletea chochote kitu ambapo wanasimba wenzetu wenye mapenzi na Simba yao, wenye mapenzi na wanasimba wenzao, kupitia mwamvuli wetu wa Simba Nguvu Moja, wakiongozwa na dada yetu Agi Simba, Agi Daniel maarufu Agi Simba, yeye kupitia kundi lake la WhatsApp amechangisha fedha kwa ajili ya kuja kuwapa ama kutoa pole kwa wanasimba wenzetu ambao wanapatiwa matibabu hapa. Tunafahamu ya kwamba wana mahitaji mengi. Tunafahamu ya kwamba wengine ni viongozi katika familia zao. Kwa hiyo kwa wao kulazwa hapa manake ni kwamba nyumbani huko mambo mengi yanasimama, na mkiangalia sikukuu hizi na nini na nini. Kwa hiyo Agi kupitia kundi lake hilo na wafuasi wenzake wakachangisha fedha na kuja kuwaletea wagonjwa hao. Jumla ya shilingi 700,000 na ushe kimechangishwa na kupatikana, na zoezi lilikuwa linaendelea, lakini kwa kuwa watu wana uhitaji, tukasema kilichopatikana wacha tukilete ili wanasimba wenzetu waendelee kukitumia.